Na pia si kuingia tu, waliswali na Mtume, maswahaba walipotaka kuwakataza, Mtume akawaambia hapana, waacheni. Na kwa nini awaambie waacheni? Wanazuoni wanaeleza kwamba huenda kuwafanyia hivi tusipowabughudhi inakuwa ni sababu ya wao kuweza kuingia katika Uislamu. Na tumeshuhudia watu wengi sana wamekaribishwa katika misikiti, kuwekwa karibu na wanazuoni, na watu wale ikawa ni sababu ya kusilimu. Na si hivi tu kwa wanazuoni wetu wa sasa, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu waliyekuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashuhudia ule ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu ya wao kusilimu. Kwa hivyo insha Allah, kwa leo mimi naona niishilie hapa. Siku nyingine tukipata muda tutaweza kuendelea, lakini hata tusipopata muda sasa, kwa hiki kichache tulichoeleza, kwa sababu mtu anaitafuta haki yamtosha dalili moja tu, na mtu ambaye kwamba haitafuti haki hata ukampa dalili 100. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao kwamba tunasikiliza maneno na kufuata yale yaliyokuwa mazuri, na atujalie nyoyo zetu ziwe ni nyoyo zenye ucha Mungu, ni nyoyo zenye uadilifu, ni nyoyo zilizojaa khushui na hikma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.